Na taarifa mbashara kutoka nchini Kongo ni kuwa wanajeshi wa Kongo wameanza kujibu mashambulizi dhidi ya wanamgambo wa M23, na hiyo ni baada ya makanali na wanajeshi wengine wa vyeo tofauti kuanzisha mashambulizi baada ya majenerali kukimbia katika uwanja wa vita. Mpaka majira saa 2 asubuhi jeshi la Kongo limefanikiwa kuwasogeza nyuma wanamgambo wa M23. Wakati hayo wakijiri, majira saa 11 asubuhi ya leo, wanajeshi wa Kongo wamefanikiwa kurudisha kituo cha redio ya taifa cha Kongo kwenye himaya yao ambacho kilikuwa kimeshikiliwa kwa muda na wanamgambo wa M23 ambao walikuwa wakitumia kufanyia propaganda za kivita. Mamia ya wafanyakazi na raia wa Umoja wa Mataifa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekimbilia nchi jirani ya Rwanda, huku makumi ya wanajeshi wa Kongo wakijisalimisha kwa vikosi vya usalama vya Rwanda siku ya Jumatatu baada ya waasi wa M23 kuuteka mji muhimu wa Kongo wa Goma. Picha iliyochapishwa na shirika la utangazaji la Rwanda kwenye ukurasa wa X imeonyesha wanajeshi baadhi wakiwa wamevalia sare za jeshi wakikabidhi silaha kwa maafisa wa usalama wa Rwanda baada ya kuvuka kuelekea nchi jirani ya mashariki kwenye kivuko kikuu cha mpaka katika wilaya ya Rubavu nchini Rwanda. Wakati huo huo, wafungwa wasiopungua 10 wameuawa wakati wakitoroka kutoka gereza kuu la Manzene mjini Goma kwa kuchoma moto. Radio Okapi inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa imeripoti na kuongeza kuwa takribani wafungwa 4400 walitoroka siku ya Jumatatu asubuhi. Matukio ya hivi punde yamekuja saa chache baada ya waasi wa M23 kushikilia mji wa Goma na kulazimisha kushikilia mji wa Goma, hali iliyowalazimu wakazi wa mji huo kukimbia. Kundi la M23 linalodaiwa kuungwa mkono na Rwanda liliongeza mashambulizi yake mashariki mwa Kongo wiki iliyopita na kuteka miji muhimu. Hata hivyo, Rais wa Rwanda Paul Kagame amekanusha mara kwa mara madai ya kuunga mkono waasi hao. Mamia ya raia wa Kongo, ikiwa ni pamoja na wanaume na wanawake, watoto na wafanyakazi wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa, walikimbilia Rwanda Jumatatu kufuatia kutekwa kwa mji wa Goma. Afisa wa uhamiaji ameambia shirika la habari la Uturuki Anadolu, huku akiomba kutotajwa jina lake kwa kuwa hakuwa na idhini ya kuzungumza na vyombo vya habari. Milio ya risasi ya hapa na pale ilisikika katika sehemu za Goma Jumatatu asubuhi, na tunakimbia kwa sababu hakuna uhakika bado kuhusu hali ya usalama, mkazi wa Goma aliyeingia Rwanda aliambia shirika la habari la Anadolu kwa simu. Wakati baadhi ya picha zikionyesha raia wenye furaha wakishangilia wakati waasi wakiingia Goma, wakazi wameripoti kuwa biashara kadhaa katika jiji hilo zilisalia kufungwa. Ripoti tofauti zimeonyesha kuwa wanajeshi wa Kongo na Rwanda walikuwa wakifyatuliana risasi mpakani. Msemaji wa serikali ya Kinshasa Patrick Muyaya amedai kuwa wanajeshi kutoka nchi jirani ya Rwanda waliingia mjini Goma. Siku ya Jumapili, waasi wa M23 walitangaza kufungwa kwa anga la Goma, wakidai kuwa vikosi vya muungano vinavyounga mkono utawala wa Kinshasa vilikuwa vikipakia mabomu katika uwanja wa ndege wa Goma. Kongo imelaumu Rwanda kwa kifo cha gavana mkuu wa Kivu Kaskazini Peter Cirimwami ambaye aliuawa kwenye uwanja wa vita siku ya Ijumaa. Hapo awali, mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito kwa vikosi vya Rwanda kuondoka Kongo na kuacha msaada kwa wapiganaji wa M23. Wakati wa mkutano wa dharura wa Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa, nchi wanachama kudumu zikiwemo Ufaransa, Uingereza na Marekani zilitaka Rwanda kuondoa majeshi yake nchini Kongo. Rwanda ilijibu ikisema mapigano makali ya hivi karibuni karibu na mji mkuu wa Goma yalichochewa na ukiukwaji wa mara kwa mara wa usitishaji wa mapigano unaofanywa na jeshi la Kongo na vikosi vyake vya muungano. Wakati hayo wakijiri, zaidi ya watu 22 wameuawa na mamia wengine wamejeruhiwa wakati wa mapigano kati ya waasi wa M23 na vikosi vya serikali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wenyeji wamesema. Wanachama wa mashirika ya kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi huko Goma, mji wa jimbo la Kivu Kaskazini, wamesema mapigano hayo tangu Jumatatu yalisababisha vifo vya watu 25 na wengine zaidi ya 375 wamejeruhiwa. Arusha One Radio haikuweza kuthibitisha kwa uhuru idadi waliopoteza maisha, huku serikali yenye makao yake makuu mjini Kinshasa ikisema siku ya Jumatatu jioni kuwa inafanya kazi kuzuia mauaji ya raia. Serikali imesema kuwa wanajeshi wa Rwanda waliingia Goma na kuahidi kuulinda mji huo ambapo maelfu ya watu wameyakimbia makazi yao kutokana na mashambulizi ya waasi. Wakazi wa eneo hilo walisema bandari ya umma ya Goma, bandari ya Goma ilikuwa ikishambuliwa na M23 huku uwanja wa ndege wa Goma Ukiwa bado chini ya udhibiti wa jeshi la Kongo. Mji wa Goma umeonekana kudhibitiwa na waasi wa vikosi vya serikali. Jeshi la Rwanda RDF limesema zaidi ya wanajeshi 120 wa Kongo wamepokonywa silaha karibu na Gisenyi, huku kukiwa na makabiliano na waasi wa M23. Kinshasa imesisitiza kwamba Goma haikuanguka kabisa mikononi mwa waasi. Na Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini amri ya utendaji inayolenga kuondoa itikadi kali za kishoga kutoka jeshi la Marekani. Agizo hilo lililopewa jina la kuweka kipaumbele ubora na utayari wa kijeshi limetolewa siku ya Jumatatu, zaidi ya wiki moja baada ya kuapishwa kwa rais, kama sehemu ya juhudi pana za kusambaratisha programu tofauti za mmomonyoko wa maadili katika serikali ya shirikisho la Marekani. Agizo hilo linasema kwamba huduma za kijeshi zinapaswa kufanyiwa kazi na wale walio sawa kiakili na kimwili kwa ajili ya kazi hiyo, ikiangazia sera inayozingatia utayari wa askari, mshikamano, uaminifu, unyenyekevu na uadilifu. Sera hii haiendani na vikwazo vya matibabu, upasuaji na afya ya akili kwa watu waliozaliwa na jinsia mbili, agizo hilo limesema. Sera hii pia haiendani na mabadiliko ya matumizi ya viwakilishi au matumizi ya viwakilishi ambavyo vinaakisi jinsia ya mtu kwa njia isiyo sahihi. Waziri mpya wa ulinzi wa Marekani Peter Hegseth, ambaye alipata kibali kidogo kutoka Senate siku ya Ijumaa, ana jukumu la kutekeleza agizo hilo ndani ya siku 60. Lazima arekebishe viwango vya matibabu vya huduma ya kijeshi ili kupatana na malengo ya agizo hilo. Katika mwezi ujao ataweka mkakati wa kushughulikia masuala hayo na kuwasilisha kwa Rais Trump. Marekani itazingatia kurekebisha maadili ya wapiganaji wake, kujenga upya jeshi letu na kuanzisha upya mashambulizi, Hegseth alisema katika ujumbe wake kwa vyombo vya usalama. Awadhi Rashid, Arusha One Radio.